Tangu siku ya Jumanne wiki hii nilitolewa ndani ya nyumba. Kwa hiyo tangu hiyo Jumanne, Jumatano nalala hapa nje, baridi ni la kwangu, mchana jua ni la kwangu, usiku mbu ni wa kwangu, na mimi afya yangu ni mbovu, kutwa ni nashindia madawa ndo chakula changu. Ikiwa kama binadamu, hii hali ni ngumu. Jana huyo Zawadi alikuja kuwaleta walinzi na bunduki. Asubuhi sasa, kwenye mida ya saa mbili mbili, saa 3, tunastukia risasi inalia, na watu wengine walikuwepo, walikuja kunisalimia, walikuja kunipa pole, walikuwepo. Risasi inalia, tunashangaa risasi inalia wapi? Kumbe huyo mlinzi ndo kafyatua risasi. Sasa jamani, mimi usalama wangu uko wapi? Au mnataka mpaka liwe lipi? Kwa sababu mtu mpaka tunaletewa mitutu, risasi zinafyatuliwa ovyo kwenye jamii kutustua, manake hatukuzoea hayo mambo. Jamani, naomba serikali inione hapa nilipo, iangalie na usalama wangu. Nimekuja leo na watu na mapanga, yaani yale mapanga shaya yanavolia wa watu, mimi nimelala pale wa wa, yani wanaliza yale mapanga. Ndio akaanza sasa kuzungusha na utepe, mtu asisogee hapa, wakazungusha utepe huko kote. Sijui kama wana vibali vya huo utepe, kuweka huo utepe au vipi, mtu asiingie kwenye hii nini. Na sasa hivi naenda kuleta greda, akatoka anaenda kuleta greda kwa ajili ya kung'oa miti yote, minazi, miembe, kuwe kweupe, hataki kuona kitu na jengo lote.
Wananchi kwa kweli wamepata taharuki sana sana sana, msituko mkubwa. Wanaishi kwa wasiwasi kweli kweli, kwa sababu wanajua hili tukio tangu huyu mama atolewe nje kumekuwa na kutofahamu hapa. Kuna mambo mengi yanajitokeza, huyu mama hana raha, yani haishi kwa amani kabisa katika eneo hili. Kama kuna shida, taratibu za kisheria zingefuata kuliko kumweka mama wa watu nje anateseka. Halafu hivi vitisho, wananchi wangu kwa kweli katika eneo hili hawana raha kabisa kabisa. Kila leo wakiamka wanasikilizia kutatokea nini, hasa hii ya kupiga bunduki. Hawajazoea, hawana mazoea hayo.
Tukio lililotokea leo asubuhi mida ya saa 4 ambaye imetushtua majirani wote hapa. Kulikuwa na milio ya risasi, kwa hiyo majirani tukakimbilia hapa. Kumbe kuna vijana ambao wameletwa hapa kwa ajili ya kulinda katika hili eneo. Wao ndio waliofuatua risasi muda huo. Wamekuja hapa kwamba wanaamrisha huyo mama hatakiwi kukaa katika eneo hilo. Baadaye kidogo wakaja watu na mapanga, na huyo ambaye mdada anadai eneo lake. Kwa hiyo walivyokuja na mapanga hapa wakaanza kufyekafyeka maua, wakawa wanataka kukata miti. Kwa hiyo sisi tukawa tunawazuia, kupatikana na vijana wengine wakuja kuwazuia. Tukauliza hao askari kwa nini wanapiga hizo risasi. Wao wakasema wameamrishwa na mwenye eneo ndio maana wanapiga ile risasi. Tunaomba serikali yetu, diwani, mbunge wetu, tuna waziri mkuu, mama yetu Samia, usikilize kilio cha huyu mama. Leo ana siku ya tatu analala nje, baridi lake, jua lake. Huyu mama ni mgonjwa, ana presha, ana matatizo ya mgongo nini. Kwa kuwa sisi majirani itabidi tumkimbilie muda wote, hatuwezi kumwacha huyu mama watu analala nje peke yake.
Ni kweli taarifa hizo mimi ninazo, lakini hizo taarifa za kuja kutoa vyombo na kubomoa hiyo nyumba mimi sina, kwa sababu sijapewa notice, sijaletewa kopi ya notice yoyote. Nimesikia tu nimepigiwa simu na watu tu kwamba kwa Mama Kafue jana, ilikuwa jana hiyo, kwa Pili Kafue jana, yaani tena ilikuwa juzi, kwa maana mimi nimepata taarifa jana jioni saa 12 kwamba kuna askari walikuja wakamtolea vyombo vyake nje. Lakini nikawa tu nimeshangaa mbona hawajapita ofisini kwetu? Akasema sijui nani au sijui, sina alikuwepo. Kwa hiyo nikawa baadaye saa 5 nikaenda kule usiku, nilivyorudi kwenye safari zangu nikaenda kule kweli, nikaona mama yuko nje Na pale palikuwa pana askari. Lakini taarifa za leo asubuhi nikaambiwa, nimepigiwa simu kwamba huyu mlinzi wa hapo amefyatua risasi juu, analeta taharuki. Nikaenda hapo nikauliza, nikaambiwa ni kweli. Kamuuliza yeye, ananiambia ni kweli, ilikuwa hivyo asubuhi. Amefanyaje hiyo silaha akaifyatua juu. Kwa hiyo hivyo sasa wananchi wakawa na taharuki, mwenyekiti, vipi sasa, mbona tunapewa taharuki hapa, silaha zinafyatuliwa juu nini?